Kuanzia hapo mimi sasa kuishi kwa nyumba yangu ya Baba Kafue sijaishi.
Mm. Mhm.
Nimekaa nje nje.
Mm.
Matatizo yangu ya kimaisha imeanzia hapo.
Mm.
Kwa hivyo hakuna vile naweza kusema tulikosanaje na Baba Kafue. Ni hiyo kuwa tulikosana na mimi sikufahamu.
Mm.
Yaani tuseme yeye alinitoa kwa roho yake, lakini mimi sikujua.
Lakini wewe hukuwa umejua.
Ile vitu alinunulia, nikaenda church usiku kesa.
Mm. Mm. Mm.
Nikirudi nyumba imefunguliwa vizuri, zimechukuliwa.
Imetolewa vitu. Vitu zimeibiwa tena. Ulijua maybe nani aliiba ama?
Sikujua.
Sasa ukabaki bure.
Nikabaki bure.
Okay, my people, wacha tuone kwa nyumba ya Mama Kafue iko namna gani, tukuje niulizie swali ama hatuwezi kubali tuingie tuone.
Hakuna shida. Sasa nyinyi ni wanangu na najua nyinyi tu ndio mtanisaidia.
Eh. Tuone hata hii kiti hii ameniambia nisipoweka mtungi itaniangusha. Stool tukatoa kwa jirani. Sasa wacha tuingie tuone director, sijui waya itafika. Hi guys manze, welcome to Deliverance Connection TV, sponsored by Esther Restoration Ministry. Leo tumetembea, tuko maeneo ni ya Thika na tumeng'ang'ana, tumefika masani ya saa 5. Tunataka tuone tuko wapi, tuko na nani, atatuelezea tuko hapa. Tuta mention maeneo sana sababu ya mambo mengine security purpose, lakini jueni tuko upande wa Thika na Thika ni kubwa, so huwezi jua tuko wapi. So tuko hapa kwa mama, atatuambia ni mama ni nani, kwenye anatoka huko asiseme hapa, na maybe nini kimetuleta hapa. Karibu mama.
Asante. Mi kwa jina naitwa Mama Kafue.
Sasa haya Mama Kafue, jina yako yenyewe sasa kabisa.
Jina yangu naitwa Wanjiku.
Wanjiku. Ndio sasa Mama Kafue sasa ni nickname ama ni jina yako?
Ni mtoto wangu anaitwa Kafue.
Anaitwa Kafue.
Na niko na watoto watatu.
Uko na watoto watatu.
Mama Susan, na tumezoea kumuita Su, na niko na Mato, na huyo Kafue ndiye mkubwa.
Kafue ndo mkubwa. Watu wa anaitwanga nani? Watu wa Senior Dave. Big up, na tunasema thank you for the love and thank you for the show. Na watu wa Senior Dave msisahau kusubscribe hapa. Subscribe na msubscribe na msubscribe na twende tukienda. So ningependa kuuliza mam, kulingana tumetumwa kufika hapa, kuna maneno sisi tumeambiwa. Na kulingana na watu wenye wana watch, maybe utapata mtu anataka kukusaidia ama anataka kusimama na wewe, maybe unaweza tuelezea maybe ni nini kilichokufikisha hapa ndo utoke kwa Baba Kafue sasa.
Mimi ilikuwa ni siku moja, ilikuja tu kama siku hizi zingine, ikiwa ni asubuhi, nikawa nikipatia kuku chakula, kukaja bibi mwenzangu anaitwa Margaret, wakiwa wawili, kijana mwingine na yeye. Vile ninamjua akaja akanisalimia na tukaongea. Vile niliwaenda nikawasalimia na mkono, mimi sikujielewa tena.
Hukujielewa tena.
Sikujielewa tena. Jambo la pili, mimi nilijikuta hospitalini. Mtu wa kwanza kuona hospitali ni Senior Dave.
Senior Dave ndo mlionana hospitali akiwa wa kwanza.
Ambapo hapo mbeleni sikuwa simjui. Sasa nikasikia akiniambia hao ndio wamenitafuta, wamenitoa kichakani, hata wakaniwekea kavideo nikaona, nikashindwa nini kilikuwa kinaendelea.
Ukaona.
Na akaniambia tulikuwa hiyo hospitali pamoja na Baba Kafue, lakini walipoenda kwa wodi za wanaume ikasemekana yeye ametoroka.
Baba Kafue ametoroka.
Ameniacha huko.
Akatoroka.
Akatoroka.
Sasa tukirudi nyuma kidogo before uendelee, hawa wanawake unaweza kuwa unawajua walikuwa ni akina nani?
Wanawake gani?
Wenye walikuja wakakusalimia.
Namjua, si wanawake wengi, ni mmoja na kijana mwingine, walikuwa wawili.
Ni mmoja.
Anaitwa Margaret, na huyo ndiye alikuwa ameolewa na Baba Kafue.
Na Baba Kafue.
Sasa wakati ule niliona Baba Kafue mara analala nje, mara simuoni, nikachunguza nikasikia ako na huyo msichana. Hata mimi mwenyewe ndiye nilimwambia baada ya kuwa hueleweki, basi muoe, mimi siwezi nikakuzuilia. Sasa ikawa amemuoa, akawa ni mke mwenzangu, mke wa pili.
Mke wa pili. Na sasa kulienda hapo aje ndo sasa kama wewe ulikuwa umemkubali akuwe na wake wawili, kulienda hapo aje ndo ukaona maybe sasa mumekosana kabisa, kuliendelea aje?
Mimi kukosana na Baba Kafue siwezi nikakwambia tulikosana vile. Mimi ni hiyo siku ya asubuhi nilipowasalimia na mkono, sikujielewa. Namba 2, Nilijikuta hospitali.
Mhm.
Nikaona Senior Dave
Mhm.
na akaniletea matunda hapo.
Mhm.
Tukakula, akaninunulia tumaji, maanake daktari alikuwa amesema hapa niligongwa
Mhm.
nikatoa damu nyingi.
Mhm.
Akaniambia nikunywe maji sana. Sasa mimi na Senior Dave wangu ikawa natafuta Baba Kafue akakosekana.
Ukaambia sasa senior akusaidie kutafuta Baba Kafue sasa.
Sasa ni hapo hospitali.
Mm.
Yeye ndiye ananiambia alituleta hapo, maanake ni Senior Dave alituleta hospitali.
Mm.
Sasa Senior Dave akaniambia baadaye tuulizane yuko wapi na nimefikia kupewa ruhusa hosi, twende nyumbani tuanzie tuangalie kama Baba Kafue ameenda nyumbani.
Mm. Mm.
Tukaenda kwa Baba Kafue, alitukataza kuingia.
Mm.
Siku ya kwanza tuligonga mlango, tukagonga tukagonga, hata hakufungua.
Mm.
Sasa vile tulienda tukafika kwa gate, alitukataza kuingia.
Mm.
Anasimama mlangoni anasema hatutaingia.
Usiingie. Mm. Mm.
Sasa tukichunguza sana ndio ilisemekana tulijua kuna msichana.
Mm. Msichana ako ndani ya hiyo nyumba.
Kwa hivyo yeye alitoka hospitali na akafuata msichana akapeleka kwa nyumba, hiyo nyumba yangu.
Nyumba yako. Msichana kama wa miaka ngapi hivi?
Nyumba yangu. Alikuwa kamsichana kadogo kalika la wajukuu.
Mhm.
Manake yule sina mtoto lika la huyo msichana.
Mhm.
Ni mdogo.
Mhm.
Sasa yule msichana
Mm.
Baba Kafue akatufukuza kabisa, hatukuingia.
Mhm.
Kwanzia hapo mimi sasa kuishi kwa nyumba yangu ya Baba Kafue sijaishi.
Mm. Mhm.
Nimekaa nje nje.
Mm.
Matatizo yangu ya kimaisha imeanzia hapo.
Mm.
Kwa hivyo hakuna vile naweza kusema tulikosanaje na Baba Kafue. Ni hiyo kuwa tulikosana na mimi sikufahamu.
Mm.
Yaani tuseme yeye alinitoa kwa roho yake, lakini mimi sikujua, sikufahamu.
Lakini wewe hukuwa umejua, hukufahamu. So sasa mkijaribu kuongea na Baba Kafue, anaweza anasema nini ama hataki story zako kabisa?
Baba Kafue, kitu cha kwanza mimi ni muoga, siwezi nikamfesi peke yake, peke yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima kuwe na
Maybe mtu kando.
mtu kando.
Mhm.
Na sana sana huwa natumia Senior Dave.
Senior Dave,
Sana sana huwa natumia Senior Dave.
Mhm.
Ndiye alikuwa ananipeleka, tunaenda tunatafutana,
Mhm. Mhm.
tunaangalia,
Mhm.
tunaangalia.
Mhm.
Sasa ndiye hapo analeta shida.
Mm. Mhm.
Na ajabu ni kuwa kila nikienda nakuta mtu mwingine, msichana mwingine.
Mm. Kila ukienda tena si ule, ni mwingine tena, ni mwingine tena, ni mwingine tena.
Sio yule. Nimepelekwa mara tatu tofauti tofauti.
Ukipata wasichana tofauti.
Sasa nikashindwa nini kinamsumbua.
Ama amerogwa hivi kidogo, huwezi jua.
Sielewi, manake sitaongea kitu ambacho sijui.
Wewe huwezi jua. Haya, tuachane kama hauwezi jua.
Siwezi nikajua.
Sasa hapa hivi wewe mwenyewe umejikombolea.
Mahali hapa mwanzo nilikuwa nimepokelewa, nimehostiwa na kanisa, wakanipatia kanyumba fulani kwenye kamabati kanisani.
Mm. Mhm. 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 Kama bati. Mhm. Mhm.
Baadaye ndio wakanitoa kwenye hiyo kanyumba.
Mhm. Kanyumba, ha?
Waliponitoa kwenye hiyo kanyumba wakaweka kuku, wakasema hiyo ni mradi ya kanisa, si mahali pa kuishi mtu.
Mhm. Kuishi mtu, ha?
Tena nikarudi kwa Senior Dave.
Mhm. Ukaambia Senior Dave.
Mimi hata vibandani nimelala nje.
Mhm. Mm.
Sasa kuja hapa Senior Dave aliniambia kuna pesa zilipatikana na ameambiwa nitafutie nyumba.
Mhm. Mhm.
Tukatafuta hii nyumba na Senior Dave.
Mkatafuta na Senior Dave,
Na akanunua vile vitu alinunua.
Mhm.
Alinunua kitanda cha 4.
Mhm. Senior Dave akanunua kitanda. Mhm.
Na hizo pesa, na akanunua mattress, akanunua viti vya plastic vitatu na meza
Mhm. Mhm. Mm. Na meza. Mm.
na jiko kameko ka kupikia.
Kameko kupigia. Senior Dave manze, wherever you are, be blessed na Mungu azidi kukubariki na ile mission uko nayo sasa hivi na kuombea maybe go through na kila kitu iende fiti, but be blessed wherever you are. Kama ndo umesimamia Mama Kafue mpaka at this moment. So after that senior maybe alikusaidia kulipa nyumba kwa muda upi ama ilikuwaje?
Sasa sini alilipa, tuseme ukweli, kwa kazi zile ninafanya pesa ya kulipa sina pesa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unajua sasa wale wamama ambao wamezoea kukaa kwa manyumba, na mimi nilikuwa ninakaa tu nikihitaji kitu namwambia mzee ananipea
Mm. Mhm. Mm.
kila kitu nikitaka. Kwa hivyo mimi niseme kwa kashi yangu nilikuwa sina, na hivyo ndivyo nilitolewa.
Ulikuwa hiyo ndio ulitolewa. So sasa mzee ashughuliki na wewe completely.
Kuna kipindi alikuwa amesema anataka turudiane, Na nikafanya hesabu, nikafikiria, nikaona msamaha ni wa Mungu.
Mm.
Nisiponisamehe na Mungu hawezi kunisamehe.
Hawezi kusamehe.
Nikamsamehe. Sasa tulipoenda kufuatilia sasa, akaja akaniambia naye pia vitu vyake vimeuzwa na hawa wasichana wake. Hawa wasichana alikuwa hawa wake.
Hawa wadogo wadogo.
Sasa ndio wacha niwaite wake sasa. Sasa akawa yeye hana chochote. Tena kuna msichana mwingine yule alipeana document, ni mwingine hata simjui.
Document za nini hizo sasa?
Mashamba title deed.
Za mzee zimechukuliwa?
Zimechukuliwa, hana chochote, mahali yako hana. Ni kesi inaendelea. Sasa hiyo wakati tulienda kufuatilizia sinia huyo mzee, ikasemekana hata kuna makaratasi ambayo si sawa, akashikwa. Sasa mimi maisha ya kuona mzee ni wakati huo alishikwa kwa kuwa na document ambazo si halali.
Si za ukweli.
Sasa alishikwa, mimi mzee sijamuona kutokea hapo.
Sasa hujai muona na sasa huna usaidizi.
Sina usaidizi.
So tuseme kama Senior Dave ulisema alikulipia nyumba miezi ngapi?
Alilipa mwezi mmoja na deposit.
Na deposit mwezi tu mmoja na deposit. Nyumba unalipanga pesa ngapi?
Nalipa 26, 25 na inasemekana kuna mia nyingine inasemekana ni ya takataka.
26. Haya. Sasa tuseme ni 20 20, oh, 25 lakini na mia ya takataka.
25 na
Sasa kama ningependa kuuliza saa hizi swali.
Sasa hapo ile vitu alinunulia, nikaenda church usiku kesha, nikirudi nyumba imefunguliwa vizuri, zimechukuliwa.
Imetolewa vitu. Vitu zimeibiwa tena. Ulijua maybe nani aliiba ama?
Sikujua,
Sasa ukabaki bure.
nikabaki bure,
Okay, my people, wacha tutuone kwa nyumba ya Mama Kafue iko namna gani, tukuje niulizie swali ama hatuwezi kubali tuingie tuone.
hakuna shida. Sasa nyinyi ni wanangu na najua nyinyi tu ndio mtanisaidia.
Tuone hata hii kiti hii ameniambia nisipoweka mtungi itaniangusha.
Iko hivyo.
Stool tukatoa kwa jirani. Sasa wacha tuingie tuone director, sijui waya itafika. Tuingie tu kwa nyumba ya Mama Kafue tuone kwa Mama Kafue kuna nini. Mama Kafue.
Sasa wakati
Nimeona
ule vitu viliibiwa, huyo caretaker alisema kabla ya mimi kukuja hapa kulikuwa hakuibiwi.
Angalia uone nyumba sasa haina kitu. Mama Kafue ndo nyumba yake. Ingia tu director tu, hata ungenini toa tu kamera move naye kidogo, tutarudisha tukitoka. Nani akasema aje?
Akasema kabla mimi sijakuja hapa huku kulikuwa hakuna wizi, na akadecide.
Angalia venye kuko kwanza. Sasa tutaanza na huku, angalia huku Mama Kafue amepika hapa katurungi, si ndio?
Nikasirudi nimekunywa.
Katurungi.
By the way, wakati huo nilikuwa natafuta mahali pa kuishi, nilienda kwa mama mmoja akawa anatengeneza hii sabuni akiuza. Sasa vile mtu akikuja kwako unampa kazi, akawa ananiambia na mimi nitengeneze.
Ukaanza kutengeneza.
Mimi akanifundisha, sasa nikawa nimechukua course hii sabuni ninauzanga.
Sasa unatengeneza unauza.
Natengeneza, ninauza.
Haya. Mahindi nayo unalima.
Mahindi jana nilikuwa nimeitiwa kibarua. Sasa vile tulimaliza kazi akanipatia hii mahindi. Sasa ndio nilikuwa nafunga funga nikiwangojea leo asubuhi ndio nihangi hivi ikauka nipate unga.
Olewa asubuhi. Upate unga.
Ikikauka nitapata unga.
Unapata unga.
Napendezea kuhangi hivi ndio nisije nikizianika. Unajua huku ni town, nikianika nitakalisha. Sasa nikitafuta mahali huku kwa nyumba ni hang, itakauka pole pole.
Zitakauka haraka pole pole.
Alafu sasa na mimi nasunguka.
Haya.
Alafu wakati yule nilipewa mapeni na nani na Esther.
Oh,
Esther nilijaribu kuyagawa. Alinipatia 4,000 na mia, alinipatia 4,000 na mimi nilikuwa na 13. 1,300 niligawanya. Nikalipa hiyo nyumba 25 25, nikanunua hii makaratasi hizi za kuuza.
Hizi za kuna karta za kuuza ziko hapa.
Hizi
Oh, hizi carrier bags, kuna wenye wanasema Uhuru bags.
carrier bags. Sasa nikazinunua, nimeuza kuanzia hiyo tarehe 7 ndio nilienda nikanunua this month, na ninaona sinaendaenda.
Last month, this month.
Sasa hizi ninauza hizi na ile sabuni, hiyo ndio ile kazi ninafanya.
Na ile sabuni. Haya, sasa nyumba ya Mama Kafue iko hivi venye mnaona.
Kitanda hiki nikapewa na mama mwingine, zile zilienda, nikapewa na mama mwingine na akanipa hii kanini kasuka kamattress.
Hizo ziliibiwa zenye Senior Dave alikubaia ziliibiwa. Kamatres.
Hii kamattress siku hiyo niliibiwa, Niliona mtu akienda kukatupa nikachukua.
Hii si ya kununua, hii uliokota tu ya mtu.
Niliokota, alikuwa amenunua zingine mzuri. Nikachukua sasa hako ndiko ninalalia, kitanda ndicho hicho.
Niko nilalie. Direct unasimama hivi kitanda iko pale uone maybe mtu asidhani tumeficha kitu kingine huko ama hii waya umepitisha kivipi nikusaidie.
Hakuna shida, tutainua tu hivi.
Yeah. Naona venye nyumba sasa ya Mama Kafue. For those the loves of Mama Kafue, tutapin. Ni vizuri kuweka namba yako kwa video hapa juu.
Inawekagwa, kama inawekwa hakuna shida.
Yeah, so tutapin namba ya Mama Kafue hapa kama unataka kumfanyia kitu, you just come and you do something to Mama Kafue. Tumeona nyumba venye iko tayari iletwa hapa, na hii stand ni yetu. Hii hatuna shida, tumeiweka hapa kwa sababu ya kurekod.
Sasa haka kameza, hiyo kakabati nako nimekachukua kwenye store ya nyumba. Hata ikakana mguu mmoja pale.
Alafu na nani mgonjwa huku? Naona kuna dawa hapa Mama Kafue.
Hiyo mambo yote nilipitia ili nikufanya niwe niko na pressure.
Kuwa na pressure
Sasa natumia dawa za pressure, lazima nimeze tembe moja kila asubuhi, na niko na clinic ninaendanga Thika Medical.
kila asubuhi. We Mama Kafue, pole, tumalizie mambo yetu hapa pia, si hatutaki kukaa na sisi tuishi.
Sasa maisha yangu imekaa namna hiyo.
Sasa hii nyumba ndo unalipanga hiyo pesa.
Hiyo.
Tumalizie hapa mambo mawili matatu, sisi pia tutoke twende zetu.
Hiyo.
Yeah. Sijui hii utatoa direct, sijui umeweka aje hizi waya, hata mimi nashindwa kukusaidia kutoa.
Lakini
Nashindwa. Mama Kafue, sasa kuja tumalizane huku nje. Kuja tumalizane sisi tuende.
sasa watu wa area hii ile nakuja wakisaidiwa na Mungu wananipatia tu vitu.
Tuvitu tudogo. Sasa Mama Kafue, sisi tulitumwa hapa na mtu anajiita Esther. Na Esther akasema maybe tuweze tu kukulipia rent ya huu mwezi, si ndio? So hata I think ashakutumia.
Tarehe 6 mwezi wa 3 alinipatia.
Ndio alikutumia rent ya huu mwezi. Sasa sisi tumetumwa tu kucover video na Esther ndiye ametutuma, Esther Restoration Ministry with wa deliver connection, inaitwa Deliverance Connection TV. Yeye ndiye ametutuma na yeye ndio sponsor wa hii channel. So I think maybe kama uko na kitu ya kumwambia pale na maybe uambie mafans ungependa kusaidika namna gani, it's your time. Shika tu waambie watu ungependa kusaidika aje na Esther mwenyewe unaweza mwambiaje?
Sasa vile ningependa kumwambia Esther, hata naye namshukuru, Senior Dave na washukuru. Na Esther mahali amenifikisha naona ni vizuri. Nasema ni asanti, lakini kile kitu kinanitatiza ni mambo ya hiyo rent na vile hiyo kazi haijapiki. Kama hiyo kazi ingekuwa imeanza kupik, ningeweza kujilipia nyumba na ningeweza kuendelea.
But sasa haijapiki bado.
Bado haijapiki.
Bado haijapiki.
Sasa kama hiyo makaratasi hiyo ya carrier bags, si nilianzia hiyo tarehe 7.
Tarehe 7. Leo hata wiki haijaisha.
Haijaisha, nimeuza mara mbili.
Mara mbili tu.
Nikanunua ikaisha, nikarudia tena na sasa na hii niko nayo mara mbili.
So if you want to support Mama Kafue, we'll pin the number here. Unaweza hata mlipia rent, maybe hata ya next month. Unaweza buy anything pale. So sisi tuko tu hapa, sisi tumetumwa kwa sababu kuna sponsor wetu alimsupport kumlipia rent ya huu mwezi. Ndo tumekuja tukukava video tuone.
Ni mwezi uliopita.
Ni mwezi uliopita.
Mwezi uliopita ndiye alilipa.
Alipa mwezi uliopita. Ndo nimekuja tukukava story tuone Mama Kafue ako aje na tuone tu penye anakaa kwa sababu hatuko tunataka maybe mambo mingi. So Mama Kafue, maybe kuna kitu ya kuongea kwa kamera pale?
Mimi kile kitu naweza kusema, nashukuru kwa mahali wamenishikililia, kwa sababu ninaona niko na watu. Kwa sababu hata na watoto wangu vile wameniachilia hawanishughulikii, lakini ninapoona vijana kama nyinyi naona bado niko na watoto.
Asante mama, asante.
Nashukuru sasa naona niko na watoto kama hao.
Sawa sawa. So mi nimesema thank you whichever time you are watching. Tumepiga story kidogo na Mama Kafue na yeye ametuelezea venye mambo iko. Director, nipe kamera. Tumepiga story na Mama Kafue na ametuelezea venye mambo iko. So I think this is the time we are about to leave. Na tuta disclose Mama Kafue anakaa wapi, but people from Senior Dave manze, be blessed wherever you are. Senior Dave manze pia be blessed. Mungu azidi kukubariki kwa kusimama na mama. Na mimi sina lingine. Kama uko na comment section manze, comment down there at Deliverance Connection TV, utuambie wazo lako ni lipi, Mama Kafue anasaidikaje ama akuwe na Yani akae namna gani? Sababu walikosana na mzee, baada ya kupea mzee another chance, then mzee naye akashikwa. Sasa hatuwezi jua ni shetani anasimamia hapo katikati ama mambo iko namna gani. So if you can support Mama Kafue kwa sababu ako chini, na kama umeona nyumba yake umeona, na still kama unaweza msupport, namba yake nitapin kwa screen hapa. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you na tupata next time. Bye bye.